Islam kama dini una culture yake, una tamaduni yake. Na hivi karibuni nilizungumzia eneo hili la upigwaji wa dufu na uimbwaji wake. Na wengine wanadhani kwamba tunafanya maskhara, kwamba hatutaki dufu za upigwaji unaoitwa mziki moto. Wengine wanasema ni nguvu ya soda. Sheikh Al-Hadi kaishia kusema tu. Hatutaishia kusema, tutatenda. Tutatenda. Na tumeanza Kigamboni. Kigamboni tumewakamata walimu wawili wako ndani. Wako ndani. Maana hizi madrasa zimekuwa zimevamiwa sana na vijana wengine hawana maadili, alafu walimu pia nao wanashindwa kuwakemea. Sasa walimu wale tuliowakamata tukaweka ndani, wakapatikana na kesi nyingine vile vile. Yule mzee mwenye madrasa anasema na wameniibia na bati zangu hao. Hiyo ikawa ni kesi ya pili. Kesi ya kwanza ya mziki moto wanaharibu maadili. Kesi ya pili wameiba na mabati ya hapo hapo madrasa. Sasa tuko serious katika hili kwamba naomba mashehe tusaidiane sana, kwamba watoto wetu hawa, vijana wetu, ni sisi ndio wa kuwaongoza. Kikawaida damu changa hii kama ukuisimamia inaweza ikafanya lolote. Uchezaji kila mtu anajua kuna murua. Kila mtu ameumbiwa mziki ndani ya nafsi yake. Yaani kuna kitu ni jibilla kimaumbile. Mtume alipokelewa pale Madina min thaniyati alwadaa, alipokelewa, aliimbiwa na dufu anaijua. Hata mashehe zetu pia tuliowapokea walipiga dufu, zilipigwa dufu mbele yao, lakini zilipigwa kwa namna gani? Kwa hiyo nataka nisisitize kwamba ule mziki moto unaoitwa, watu wanacheza kwa namna isiyofaa. Baada ya maneno yale nimetumiwa klipu nyingi sana. Kumbe jambo hili limekuwa kubwa sana, na Waislamu wamekuwa wakihuzunika sana. Wako wanaobiruka judo, wako wanaoshikana viuno, na kina mama ndio wapambe kweli kweli. Maana zile klipu ambazo nimetumiwa kwa kiasi kikubwa, kina mama wana mchango mkubwa sana wa kuharibu watoto wao. Wao wanachotaka ni kucheza. Yaani mziki moto umekuwa ni mbadala wa rusha roho. Kwamba hawa mashehe sio wametukataza rusha roho, sasa tutapita huko huko. Huko huko kwenye madarasa zao. Tutapita huko huko. Ndicho wanachofanya kina mama kwa kiasi kikubwa. Kina mama wanacheza na watoto wao, wanakwenda hivi, wanarudi hivi. Tuwaambie hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Walimu wa madrasa tuhakikishe kwamba tunabadilika. Ile jitambue, badilika, acha mazoea ya Mheshimiwa Mufti. Tubadilike sasa. Tukae vikao vya kubadilisha hii staili, kwamba huu si uchezaji unavunja heshima ya dini ya Kiislamu. Si uchezaji, ni uhuni. Sasa kuna watu wameshindwa mahala, wamekosa mahala pa kukaa, wanakimbilia madrasa, hawana maadili. Wanakimbilia madrasa, hawana maadili. Sasa hujui hii ni Team Diamond au Team Harmonize au team gani? Yani huwezi kujua mal farqu bainakum wa bainahum, yani tofauti ya nyinyi na wao haijulikani, kwamba hii ni dini na hii ni dunia, haijulikani. Ni lazima uchezaji wa staa uwepo. Kina mama tunawaomba sana, na mashehe kila mahala tunaposimama katika hadhara, ili jambo tulikemee sote. Kuna mtu wakati ninakuja hapa Sifa akaniambia, Sheikh Al-Hadi, huko unakokwenda Sifa ndio kwenyewe huko kwa Sheikh Juma Kongo.
Ndio kwenyewe huko. Kaambia kama ndio kwenyewe, mimi Juma sinamweza, na wale si rafiki zangu, kama walikuwa hivyo waanze kubadilika. Afallahu amma qad salaf, Mwenyezi Mungu anasamehe yaliyopita, kwamba kweli tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, hebu tubadilike. Kuna kufa, kuna kufa. Kule kaburini hutaenda na besi lako wala kibakubaku, utaenda na amali yako. Yaani upuuzi hutaenda nao kule hata kidogo. Sasa kwenye maharusi unakuta harusi badala ya kasida zinaimbwa nyimbo za taarab, wake wenza wanagombea muogo, wanagombana kwa sababu ya muogo. Kama ni muogo wa jeng'ombe, muogo wa kuranga, I don't know, wanagombana. Ndio nyimbo hizo mliosema hayawi, nyimbo za taarabu zinaletwa huku. Kuna ile moja nasikia jero, mtumba sijui jero, mtumba jero jero. Sasa madrasa na mtumba jero jero inakwendaje? Yaani ujumbe gani? Yaani tunaharibu dini ya Mwenyezi Mungu, tunaharibu na tusifanye maskhara, tunaharibu. Vijana tubadilike, tuache kabisa hii kitu na tusaidiane. Zile madrasa ambazo mnazijua tuleteeni. Sisi tuna uwezo kwa mamlaka tulionayo kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tuna mamlaka ya kufungia madrasa yako, hata wewe mwenyewe pia. Tukishindwa kabisa, hata kwa fitna tunajua, tutajua fitna gani tukufanyia unatukera, tutajua tufanye nini, maana tutatumia silaha nyingine sasa. Walillahi junudu samawati wal ardh, tukikosa hii tutatumia nyingine, maana unakera. Sasa tunafanyaje? Hatuwezi kuacha walimu wa namna hii. Kwa hiyo harusini kule hatukatazwi kucheka, kucheza wala kuimba, lakini ule uimbaji tunachanganyika, kina mama, kina dada, kina baba, tunacheza kama tuko kwenye jumba la starehe la mziki fulani au tuko kwenye maeneo fulani ambayo si ya dini. Ni mambo ambayo tuyakemee sisi mashekhe wa Dar es Salaam, tuyakemee. Juzi nilikwenda kwa Sheikh Ali bin Idi kumtembelea pale Kurasini, Sheikh wa Sheikh Uthman bin Khamis, ukiwa na Sheikh Abbas. Alichotuambia yule mzee kwamba mashekhe Dar es Salaam mmefeli. Mmefeli vipi? Akatuambia naam, angalia maisha tunayoishi mashekhe, alafu angalieni waumini wenu. Wewe shekhe unaishi kwenye nyumba hii, jirani yako pale Muislamu ana baa, mwingine jirani yako pale mcheza ngoma, mwingine kule jirani yako mzinifu, mwingine wa mbele yako mlevi. Wote wamekuzunguka wewe mwanachuoni katika mtaa wako. Umefanya nini? Na mfano wa maasi kama hayo yamezunguka mengi. Mashehe tumefanya nini? Yule mzee akasema mmefeli. Na ukiangalia kweli katika dawa tumefeli. Lazima tufanye kazi ya kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Yaani utukufu wetu na kheri yetu iko hapo. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mambo mema na mnakatazana mabaya. Utukufu wetu uko hapo. Sasa haiwezekani tunaona mambo haya tukadhani kwamba ni ya mashehe peke yao, na sisi wazazi pia kama jamii. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika min adhafi al-iman. Ukiona munkar lazima uondoe.
Uchezaji ule wa dufu ni katika munkarat, ni katika mambo yasiyofaa. Tunatukanisha dini yetu kweli kweli. Sasa mimi nawaomba mashekhe, kila tukifika katika hadhara za maulid tuyaseme haya, tuungane pamoja. Watoto wetu hawa wanaweza kubadilika, ni kuongozwa tu. Ila kuna walimu wengine ni wasela, walimu wengine sio, yani wameingia tu kwenye madrasa sio. Wengine walikuwa vibaka, walevi, mtu anakuja anajificha pale madrasa. Nilikwenda kule Manzese kutembelea madrasa moja, nikafika ghafla kamkuta jamaa amekaa kwenye dirisha la madrasa. Tukamuuliza, bwana mwalimu wa madrasa hapa yuko wapi? Sema wewe unamtaka mwalimu gani? Kaambia nataka mwalimu wa madrasa. Sema ndio mimi. Alikuwa amevaa singlet na pensi. Mwalimu wa madrasa amevaa singlet na pensi, yuko chuoni pale. Kwamba watoto wamewaruhusu, lakini yeye anajiona kwamba yuko sawa, yaani vile alivyovaa ni sawa. Sasa mwalimu wa namna hii ni shida. Walimu wengine wanaharibu kabisa sifa ya madrasa zetu. Wengine wanafikia mahala hata kubaka, wanabaka. Wengine wanalawiti watoto. Sasa huyu ni mwalimu gani wa madrasa? Huyu ni mtu kavamia fani sio yake. Mimi nina walimu wasiopungua watatu ambao ninawajua walioingia ndani. Kuna mmoja akakaa miaka 7, kuna mmoja yuko ndani mpaka sasa hivi. Tena yeye aliwafanya watoto vibaya kwenye choo cha msikiti pale Mwananyamala, choo cha msikiti. Sasa tazama mtu alivyokuwa fedhuli, kakosa adabu kweli kweli, ana haya, unafanya machafu kwenye choo cha msikiti, tena kwa watoto wako unaowasomesha. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawa si walimu, wengine wamejiingiza katika fani ambayo sio, na bahati mbaya hatuna chuo cha kutoa walimu, kwamba hichi ni chuo maalum ambacho kinatoa mudarrisin, kama vile hatuna chuo cha maimamu kwamba hichi ni chuo maalum wanatoka maimamu hapa. Hatuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi mtu kujipachika katika fani ambayo si yake, akajiingiza katika jambo ambalo si lake. Sasa madrasa ndiyo msingi wa watoto. Madrasa zikiharibika, sisi sote tumetoka kwenye madrasa. Mashekhe wote hawa ni madrasa, wametengenezwa na madrasa. Sasa madrasa zikiharibika, wazazi hawa wanaamini walimu, wanawaleta watoto, alafu sisi tunawaharibu. Haiwezekani. Tunaharibu jina la Uislamu, lakini tunapata dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni mfano, al-ulama warathatul anbiya, sisi ndio warithi wa mitume. Ni lazima tuwe mfano, ni qudwa, ni kioo cha jamii. Hata kama utateleza kama mwanadamu, unaweza kuteleza, lakini kuteleza kwa mwanachuoni, kuteleza kwa shekhe ndio sawa na kuteleza kwa mtu mwingine. Maana shekhe si malaka, si malaika. Anaweza akakosea, anaweza akatenda dhambi, lakini sio katika sura ya namna hiyo. Anaweza akakosea kama mwanadamu, na asipokosea hata kuwa mwanadamu ndio, lakini sio kwa namna hiyo. Kwa hiyo walimu wa madrasa na waombeni sana, na wale ambao wanatuharibia sifa tuwataje kwamba hawafai katika madrasa. Tunahitaji madrasa itoe watoto wema, itoe watoto wazuri. Hiyo ni kioo cha jamii. Hata serikali tunaisaidia katika eneo hilo kwamba linakuwa na raia wema, na hii ndio kazi yetu sisi mashaikh, hii ndio kazi yetu kubwa. Kwa hiyo nimependa kuchukua fursa hii kusisitiza yale maneno yetu kwamba mziki moto ni marufuku Dar es Salaam, Na tutazishughulikia zile madrasa. Tumeanza kupewa majina na zilipo, iko timu itakwenda katika kila madrasa husika na kuzungumza nao. Yule asiyetuelewa atatuelewa tu, atatuelewa tu kwamba hatukubali hiyo, yani watu kutuharibia dini hatukubali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamkusanyikia hapa, tusijidanganye kama tunampenda na hali ya kuwa yale aliyotuletea hatuyafuati. Tujitahidi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aliyokuleteni Mtume yachukueni na aliyokukatazeni yaacheni. Kwa Mtume kaja na mambo lazima tuyachukue, na yale aliyotukataza yote kwa ujumla wake ni lazima tuyaache, na kufanya hivyo ndiyo Uislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote katika kuutumikia Uislamu na Waislamu, na atuwezeshe kuishi katika yale ayapendayo na kuyaridhia kwa rahma zake. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.